Waislamu ni kwa sababu ya Allah yatupenda na Allah akatuchagua. Pamoja na hilo, Allah akatufikisha mpaka ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao mara kwa mara tunasikia ni madrasa, mwezi ambao ni shamba ambalo ndani yake tunakuja kuvuna, ni mwezi ambao ni mfano wa chumba cha hazina, tukafunguliwa tukaambiwa, ingieni humu ndani, chukueni kadri ya uwezo wenu kwa muda wa siku 29 au 30, wewe chukua tu, lakini isije ukaacha ikaisha mwezi huu ukarudi pale pale hujatoka na kitu. Mfano, tuliwahi kupawa na walimu ukiwa darasani wadogo. Kuna mvuvi mmoja kila akienda kuvua ukaa mara hapati kitu, arudi nyumbani hana kitu. Sasa huyu mvuvi siku moja akapata samaki, ameenda kazini mapema akapata samaki mmoja mkubwa. Akirudi nyumbani, mke wake amwambia, ah, vipi leo mapema leo? Akasema, bwana, wacha maneno mingi, mwanzo mtayarishe samaki, mimi nasikia njaa. Mume ameingia akalala, mke akachukua samaki amtayarisha, akikata akapata ndani ya tumbo la samaki yule kuna jiwe ambalo kwamba lina thamani sana, jewelry miongoni mwa jewelries, lakini ni thamani kubwa sana. Mke wake akachukua akaja mbio akamwamsha mume wake, akamwambia, mume wangu, hii imetoka ndani ya tumbo la samaki. Akiichukua akienda sokoni, ndio mke wake akamwambia, ngoja basi kula kwanza. Akasema, ah, takuja kula baadaye. Akachukua akaenda mbio sokoni, kila anayemwonyesha mwambia, ah, hii bwana ghali, mimi siwezi kuilipia. Mpaka mmoja kati ya wanabiashara akamwambia, hii nenda kwa mfalme peke yake atakayeweza kukulipa hii. Akifika kwa mfalme, mfalme akitizama akamwambia, hii jiwe unaloniletea thamani yake ni kubwa sana, basi nakufungulia chumba cha hazina kwa masaa mawili, chukua chochote utakacho kwa masaa mawili. Afunguliwa chumba, ndani pana dhahabu, pana fedha na vitu mbalimbali. Akamwambia mfalme, masaa mawili tu, nipe manne. Akamwambia, ah, chukua masaa manne. Akiingia ndani ya chumba kama kile, akitizama ndani aona pana visahani vya dhahabu, vikombe vya dhahabu, majagi ya dhahabu, au na silva nyingi. Sasa kila akichukua na chengine mkubwa kuliko hii, kila akichukua na ile pale mkubwa zaidi kuliko hii, kila anaochukua ile pale mkubwa kuliko hii. Akasema ngoja niingie ndani zaidi. Kila akiingia ndani aona vitu vizuri kushinda zile zilizokuwa mwanzo. Tamaa sasa ikamjaa huyu mvuvi, akasongea, kila akisongea mara asikia harufu ya chakula kizuri. Sasa ile njaa aliyotoka nao kule nyumbani kule ikamkamata. Sasa ile njaa aliyotoka nayo kule ikamkamata, akasema bwana, nina masaa manne, bora nile kiasi tu. Akaanza kula, kila hajawahi kula chakula kama hiki. Anakula tu, anakula tu, anakula. Akisongea mbele akaona kitanda kikubwa, king size au queen size, kitanda kikubwa kile. Akasema ngoja nionje kitanda hiki. Akionja mara huyu amelala. Mara ghafla ashangaa, aja kuamsha, ambe wewe, masaa manne yamekwisha, asijachukua chochote. Mimi nasema masaa manne kwisha. Wewe umeambiwa fanya chochote unachotaka huko ndani, masaa manne kwisha. Naomba basi chukua kitu, masaa manne kwisha, wewe toka. Sasa akauza kile kitu cha thamani kwa chakula na usingizi. Walimu wanatuambia huu ni mfano tu.
kuweza kukufahamisha wewe kuwa una kitu cha thamani, una akhera yako wewe, na hapa duniani umewekewa muda maalum, uje utaondoka urudi kule mahali ambao umeandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, wengi kati yetu leo hii tumefika duniani tukashikwa na tamaa, tukaanza sasa kama yule mvuvi, shika hiki shika kile, shindana kwenye manyumba, nunua gari hili nunua gari lile. Si makosa kununua magari na kujenga manyumba, makosa yanakuja hapa, haya magari na manyumba yakakuingia moyoni. Na maal asafi shadid, wengi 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 kati yetu leo wameingiwa na tamaa ya dunia na wakaisahau akhera. Swali kubwa linakuja, kwa nini inakuwaje? Mbona wengi tunaisahau akhera? Jawabu tunapata kuwa wengi sana kati yetu tumesahau kuwa kuna siku ambayo tutaiacha hii dunia na turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna siku ambayo tutaiaga hii dunia. Ash-shay'u alladhi la budda alla nansa annana fi hadhihi ad-dunya dhuyuf wa annama talat ad-dunya fahuwa qasir wa talama 'azumat ad-dunya fahuwa 'inda Allah la tusawi janaha ba'udah. Jambo ambalo kwamba ni lazima tusisahau ya kuwa hapa duniani sisi ni wageni, na kuwa hii dunia ikarefuka kiasi gani, ni lazima tutaiaga hii dunia. Hii dunia ikawa adhim kiasi gani, si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Eka hilo akilini. Sasa mara kwa mara, ili tuweze kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera, tuweke katika akili zetu kuwa kuna siku mie nitaiaga hii dunia na kuna siku mimi nitasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naenda mbele ya Allah na naenda kuulizwa, kuna maswali naenda kuyajibu. Je, nipo tayari? Sasa ujikumbushe kuwa kuna akhira, na ndo target yako na ndo destiny yako. Hii yote hii inajenga foundation. Napenda tuingie na tuifanye tafsiri ya Suratun Naba, sura ambayo inakuja kuthibitisha kuwa kuna kufufuliwa. Ni sura ambayo inakuja kututhibitishia kuwa kuna yaumul qiyama. Hii sura ina aya 40, iliteremshwa Makka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama tuweza tukachukua misahafu au tukafungua msahafu ndani ya Qur'ani tukafuatana, itakuwa vizuri. Amma yatasaalun, wanaulizana kuhusu nini? Wale watu wa Makka wote wamekaa kwa istihzaa wakiulizana na wakimuuliza Rasulullah, aidha kunna idhama au aidha kunna turaban wa idhama a inna lamab'uthun, je, tukishakufa sisi tushabadilika tukawa mchanga, tumekuwa mifupa, tutafufuliwa tena kweli? Awa abauna alawwalun, Wazazi wetu, babu zetu pia wale waliotangulia watakuja kufufuliwa? Na tukitizama maswali kama haya yamejaa, makufaru wakiuliza aidha kunna idhama wa rufatan aina lamab'uthun, wakiuliza mara kwa mara kuwa tutafufuliwa sisi kweli? Sasa hapa Makuraishi wamekaa wakaanza kuuliza, ndio Allah anauliza amma yatasaalun, wanaulizana kuhusu nini? Kisha Allah mwenyewe anaijibu anin naba'il azim, wanaulizana kuhusu annaba. Annaba ni habari, lakini habari iliyokuwa kubwa. Anin naba'il azim, wanaulizana kuhusiana na habari iliyokuwa kubwa. Alladhi hum fihi mukhtalifun, habari ambao wao wamekhtalafiana ndani yake. Wanashaka wengine kuwa tutafufuliwa kweli, wengine wanaikataa wakiwa na jabbar, yani wakikataa na ubabe yani. Allah subhanahu wa ta'ala asema kalla sayalamun, la, karibuni karibuni watakuja kujua. Thumma kalla sayalamun, kisha la, karibu ni karibu sana watakuja kujua. Si unakataa wewe, basi nafika muda na wewe unaiaga dunia na unakuja kufufuliwa, hujajitayarisha, utafanyaje? Kutoka hapa aya kama 10 Allah subhanahu wa ta'ala yuwataja baadhi ya zile mambo ambazo kwamba amefanya, baadhi ya mambo ambayo ameumba. Ikiwa Allah ana uwezo wa kuumba vitu kama hivi, anashindwa kurejesha tena uhai? Alam naj'alil arda mihada waljibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا. Alam naj'al al-ardha mihada, je, hatukuijalia hii ardhi ikawa kama tandiko? Je, hatukuitandaza hii ardhi? Itizame ardhi venye ilivyotandazwa, itizame venye ardhi ilivyoumbwa. Waljibala autada, na majabali tukayafanya yakawa kama vijingi, kama pegs. Ukitizama zile hema, zile tents zinavyotengenezwa, kando kando huku kuna pegs ambazo hugongelewa ili ikaizuia ile hema, ile tent isije ikayumba yumba na ikapeperuka. Sasa ukiitizama ndani ya ardhi utapata zile milima imetiwa ndani, na ndio leo baadhi ya wanasayansi wanatuambia Ukitizama milima yamekuja yale majabali yapo kwa mfumo wa pegs, imeingia na root ya jabali kama au majabali kama haya yameingia deep down the earth. Waljibala autada wa khalaqnakum azwaja, and we created you in pairs, mwanamume mwanamke, usiku mchana, joto baridi, kila kitu ukitizama yameumbwa into pairs. Waja'alna naumakum subata, tukajalia usingizi wenu ukawa subata. Subata ni jambo lolote linalokata. Ndio ukitizama wenzetu yaumu sabt walikuwa wamekatwa na kazi, hawaruhusiwi kufanya kazi. Mayahudi hawaruhusiwi siku ya Jumamosi kufanya kazi. Na usingizi pia ni jambo linalokata, inakata na kila kitu unachokifanya duniani. Na ukitizama pia usingizi na umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu, Allahu akbar. Wewe usilale siku mbili tatu uone venye unavyokuwa na wazimu. Na ndio ukitizama baadhi ya watu wakakaa bila kulala, wametumia drugs, wametumia baadhi ya vitu, hawalali. Baada ya siku nashangaa mtu anaongea peke yake. Allah akatupatia neema hii ya usingizi, unalala na maradhi yote, kichwa kinatulia, baadhi ya magonjwa pia yanaondoka kwa sababu ya kulala. Waja'alna al-laila libasa, tukaifanya usiku ikawa kama mfano wa mavazi, ikawa yenye kukustiri kutokamana na mambo mengi sana. Ndani yake unalala pia unapumzika. Waja'alna an-nahara ma'asha, na tukaifanya mchana ikawa ni ya kutumia riziki, ya kuiangalia maisha yako. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, na tukaumba juu yenu saba zenye nguvu, yani mbingu saba. Waitizame tu jinsi mbingu ilivyoumbwa. Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, je, hamuoni jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyoiumba mbingu saba, tabaka baada ya tabaka, moja baada nyingine, bighairi amadin tarawunaha, bila ya nguzo yoyote mnayoiona. Hakuna nguzo yoyote inayoizuia mbingu, na wala hutaisikia kwa mbingu imesheki, mbingu imeanguka. Wabanina fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja, tukawajalia mwangaza, yani mwangaza wa jua. Hebu fikiria ingekuwa hakuna jua, hali ya wanadamu ingekuwa vipi? Ndio tukaiona Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia tukapata riziki ya mvua. Ukizungumza na watu wanaokuwa wanaishi katika nchi ambazo hazina jua ndani yake au wanapata jua kwa muda mchache sana, ukiona jua likichomoza kwa masaa kidogo tu, wengi wanakimbilia. Ukienda UK kuna sehemu imetengeneza hasa na viti vimepangiliwa, watu wanaenda kukaa wakisubiri jua litoke lipigwe na jua kiasi. Hii ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba. Sasa tizama jua, Na ilivyokuwa adhim kiasi gani. Wa anzalna min almu'sirati ma'an thajjaja, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha kutoka na mawingu mvua yenye baraka, mvua ambayo linukhrija bihi habban wa nabata, ukaweza wewe kutoa kwenye ardhi baada ya mvua ile ishanyesha, ukatoa seeds, ukatoa mimea kwenye ardhi. Wa jannatin alfafa, na mabustani yenye miti, yani thick, miti mingi yote. Inna yawma alfasli kana miqata, hakika siku ya kubainisha ina muda maalum. Yauma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja, siku ambayo itapuliza parapanda na mtakuja kwa makundi, mtakuja makundi kwa makundi, mnasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mnakuja kuulizwa. Allah ana uwezo wa kuiumba ardhi hii, Allah ana uwezo wa kuumba majabali, Allah ana uwezo wa kuumba usiku na mchana, Allah ana uwezo wa kuziumba mbingu, Allah ana uwezo wa kuiumba jua, Allah ana uwezo wa kuteremsha mvua, Allah ambaye wa kuteremshia wewe vyakula atashindwa kukufufua? La, ipo siku utakuja kufufuliwa na utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wafutihat as-samaa'u fakanat abwaba, mbingu itafunguliwa ikawa kama mfano wa milango. Wasuyirat aljibalu fakanat saraba, majabali haya yakaondoshwa itakuwa kama mfano wa saraba. Ndio kitizama siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ameikukuta ardhi, majabali yote yakaondoka, miti yote inaondoka, ardhi flat. Inna jahannama kanat mirsada, hakika ya jahannam inasubiri. Inasubiri kina nani? Litaghina maaba, ni mashukio kwa ajili ya wale ambao wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Litaghina maaba labithina fiha ahqaba, wataishi humo ndani karne baada ya karne. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawataonja ndani yake ubaridi wala kinywaji chochote. Illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa maji moto yenye kutokota na usaha. Wasikia kiu, unapaa maji moto ambao ukileta karibu na mdomo uso wako unayayuka. Wasikia kiu, unapawa usaha kunywa. Jazaan wifaqa, ni jazaa iliyowafikiwa. Kwa nini? Innahum kanu la yarjuna hisaba, hakika ya wao hawako wakitarajia kuwa kuna siku watakuja kuhisabiwa. Wakadhabu biayatina kidhaba, wakazikanusha aya zetu. Aya zimewafikia wao wanazikataa, hawaziamini. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu kimehifadhiwa ndani ya kitabu. Fadhuku falan nazidakum illa adhaba, siku hiyo onjeni na hamtaongezewa isipokuwa adhabu. Na si kila mtu, hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwazungumzia hapa mbele, hawa siku hiyo watafaulu. Inna.
Lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wacha Mungu wamefaulu. Wacha Mungu ni kina nani? Ulama wanatutafsiria neno taqwa kwa tafsiri ya chini kabisa, wanatuambia kukaa mbali na yale ambayo Allah ametukataza na kushikamana na yale ambayo Allah ametuamrisha. Sasa muttaqun ni watu wenye sifa ya kuwa maisha yao asubuhi na usiku wanaishi wakiwa wanatii maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wanakaa mbali na yale ambayo Allah amewakataza. Sasa hawa wenye sifa kama hizi ndio wamefaulu. Hadaiqa wa anaba, wataishi katika mabustani gardens, wa anaba na miti ya mizabibu, wataishi kwenye gardens na miti ya mizabibu. Hadaiqa wa ahnaba wa ka'san dihaqa wa kawaiba atraba, jazakallah, wa kawaiba atraba, watakuwa na wanawake wenye umri mdogo siku ya Kiyama. Hawa walioingia peponi, Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa yale ambayo watapawa hawa watu ni hurul ain, watapawa wake wenye umri mdogo, wake ambao imekuja katika hadithi ile skafu yao peke yake khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia nzima na kila kitu kilichokuwa ndani yake. Kule kutizama kwao duniani, wakatizama tu itaweza kuleta nuru katika dunia. Hawa ndo watakuwa wake za hawa muttaqin waliofaulu. Wa ka'san dihaqa, tena humo humo watakuwa na glass yenye vinywaji ambayo itawatosheleza. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, ndani ya pepo kama ile hawatasikia laghu, maneno ya kipuzi yoyote, wala kidhaba, wala hawatasikia maneno ya uongo. Jazaan min rabbika ataan hisaba, ni jazaa kutoka kwa Mola wako na ni upeo wa kutosheleza. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba, Mola ambaye ni Mola wa mbingu na ardhi na yaliyokuwa baina yake, na hawatamiliki mazungumzo yoyote mbele yake. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku ambayo ruh yani Jibril alayhi salam na malaika watasimama katika sufufu. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman, hawatazungumza isipokuwa kile ambacho wamepewa idhni na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sawaba, na watasema yaliyokuwa sawa. Dhalika alyawmul haq, siku hiyo ni siku ya kweli. Hiyo ni siku ambayo kila mmoja atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya kweli kabisa, siku ambayo utakuja kufufuliwa Siku ambayo utakuja kuhesabiwa, siku ambayo watu wamesimama jua maili moja juu ya kichwa chao, watu wenye madhambi tofauti tofauti, wengine wakiwa majasho yao yanatiririka mpaka yakifunika kongo mbili za mguu, wengine magoti, wengine viuno, wengine majasho yao yanafunika mpaka mabegani, wengine wanazama kabisa katika majasho yao wenyewe. Siku ambayo kila mmoja atapawa vitabu vya amali walizofanya hapa duniani. Umefanya amali njema, utapawa kitabu chako na mkono wa kulia. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, yule ambaye atapawa kitabu chake na mkono wa kulia atasema ha umqra'u kitabi, ambia watu chukeni kitabu hiki, tizameni, someni kitabu changu, tizameni nilichopata ndani yake. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, kweli mimi nilikuwa na uhakika kuwa nitakuja kukutana na hisabu yangu. Fahuwa fi ishatin radiya, huyu ataishi katika maisha yenye kuridhia, maisha mazuri. Fi jannatin aliya, ataishi katika mabustani ya hali ya juu. Kutufuha dania, fruit zake zimeteremshwa, zimeleta chini. Watamani apple waipata, watamani embe waipata, watamani ndizi waipata, tamani chochote imeletwa karibu na wewe kabisa. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kuleni na kunyweni kwa sababu ya yale mliyofanya katika siku zilizopita kule nyuma duniani. Ina maana ili tuweze kufanikiwa kesho, tawajibika hapa duniani, ikhwata alkiram, tuweze kuchuma, tuweze kufanya mema hapa duniani. Maalasaf shadid, tukiwa miongoni mwa wale waliopokea na mikono yao ya kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah, Ama yule ambaye atapawa kitabu chake na mkono wa kushoto atasema ya laitani lam uta kitabia, laiti mimi nisingepawa kitabu changu. Kwa sababu akitizama ataona ndani yake watu wote aliowaibia, dhulma zote alizofanya, nyimbo alizokuwa akisikiza, haramu aliyokuwa akila, zinaa aliyokuwa akifanya, aliona kila kitu ndani yake. Akiitizama aona da, leo mie nimekwisha. Ya laitani lam uta kitabia, laiti nisingepawa mimi kitabu changu. Walam adri ma hisabia, na wala nisingejua hisabu yangu. Ya laitaha kanat alqadiya, ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya. Laiti nisingepawa kitabu changu wala nisingeijua hisabu yangu. Ya laitaha kanat alqadi, ya laiti ingekuwa imeisha basi, ile mauti tu, nishakufa basi kisha. Ma aghna anni maliya, mali yangu leo haijanifaidisha na chochote. Halaka anni sultaniya, usultani wangu, ufalme wangu, uongozi. Khudhuhu Faghulluhu, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Mchukueni, mvuteni. Thumma aljahima sallu, kisha hao malaika wanaoamrisha wakushike na wakuvuta, wanaambiwa thumma aljahima sallu, kisha mtupeni ndani ya moto wa Jahannam. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku, kisha mumfunge na chain ambao urefu wake ni dhiraa 70, mfungeni nayo. Umeingizwa motoni, umefungwa. Sababu gani? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, alikuwa hamuamini Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukuka. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala haimizi katika kuwalisha maskini. Leo kwa bahati mbaya, wacha kuhimiza katika kuwalisha maskini, bali leo kuna watu wamejitolea wakaweza kuwalisha maskini wakiwa wanaita watu ambao hawajiwezi. Maal asaf shadid, hii Ijumaa iliyopita nilizungumza tukiwa kule Masjid Ridwan. Maal asaf shadid, kati ya watu na wakuta wameunga foleni na wao kuchukua zile ration zile zinazotolewa ili wapawe maskini, wamesimama watu ambao wanamiliki magorofa, magari, wana hela kwenye mabanki zao, watu wenye uwezo wao. Ukiwaambia wasaidie hawataki, na wao wako namba 1. Basi wewe hutaki ya nini uchukue cha yule mwenzie ambaye hana kabisa? Sasa siku hiyo, falaysa lahu alyawma huna hamim, hawatakuwa na rafiki aina yoyote. Hakuna rafiki. Leo nimeshikwa na shida fulani, nitaenda kwa rafiki yangu pale nimwambie vipi, mimi nimepatikana kadha wa kadha wa kadha, atanisaidia? Hakuna. Bali siku hiyo, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, kila mmoja mtu atamkimbia ndugu yake, atamkimbia mamake na babake, atamkimbia mke wake, atakimbia watoto wake. Kila mmoja ana jambo lilomshughulisha siku hiyo. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, siku hiyo marafiki watakuwa maadui wao kwa wao isipokuwa wacha Mungu. Sasa hapa falaisa lahu alyawma hahuna hamim, hawatakuwa na marafiki, yani wale watu ambao wamemwasi Allah hapa duniani. Ila wacha Mungu siku hiyo watajuana, watakuwa marafiki, watakaa kwenye makochi, watazungumza pia. Wala ta'amun illa min ghislin la yakuluhu illa alkhati'un, wala hawatakuwa na chakula isipokuwa ghislin. Mufassiruna wanatuambia ghislin ni yale maji yani yaliyotoka kwenye vidonda vya watu, au usaha unaotoka ikajikusanya sehemu moja, ndio chakula. Wasikia njaa, wasikia kuna pao usaha kula. Na chakula hiki hawatakula isipokuwa wale waliokuwa kimasi Allah. Dhalika al-yawm al-haq, hiyo ni siku ya haki, siku ambayo kweli itawajia. Faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba, yoyote anayetaka basi achukue kwa Mola wake maaba, sehemu ya kushukia.
Wataka kufaulu, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna andharnakum adhaban qariba, hakika tumewaonyeni adhabu iliyokuwa karibu. Kila mmoja ajua nikimaasi Allah anaenda adhibiwa, lakini hivyo hivyo watu wanamaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku mtu atatizama mbele yake kile alichokifanya, kile ambacho umekipeleka wewe mbele. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, yule kafiri atasema, yule ambaye hajamwamini Allah atasema, ya laiti mimi ningebadilishwa nikawa mchanga. Akiwatizama wale wanyama kesho siku ya Kiyama, huyu alimdhulumu yule, huyu alimpiga pembe yule. Siku ya Kiyama mpaka wanyama ambao wamedhulumiana, huyu mnyama mwenye alikuwa na pembe na huyu hana, duniani akapiga pembe, Allah ampatia huyu pembe, alipiza kisasi. Alafu wote baada ya kushamaliza wanabadilishwa kuwa mchanga. Sasa huyu mwanadamu aliyemwasi Allah hapa duniani asema, akiona asema ya lait, ya lait, na mimi pia nikawa nini? Kuntu turaba, mimi pia nikawa mchanga. Hii sura imekuja ikhwata alkiram kututhibitishia kuwa kuna siku tutakuja kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuja kuhesabiwa. Sasa basi tujitayarishe kwa ajili ya siku hiyo. Na hapa tukitizama, Allah ametupatia mwezi huu wa Ramadhan tuweze kuchuma, tuweze kuchukua faida nyingi, tusome Qur'an, tubadilishe. Ikitoka Ramadhan sote tuwe wacha Mungu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakuwa wacha Mungu. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaofaulu kesho siku ya Kiyama. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaopawa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Naktafi bihadha alqadar, wallahu a'la wa a'lam. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.